Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Okay. Bwana vipi ndugu yangu Kinyago?
Shwari kabisa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hii ndo maana ya ubaya ubwela.
Ya, hii ndo maana ya ubaya ubwela. Yako.
Wanasema mwenye nyumba hatimaye naye kapewa dozi yake.
Mama mwenye nyumba tumecheza naye kama mpangaji wetu.
Kama mpangaji.
Kama sisi ndo tumepanga kwake. Kwa hiyo tumecheza naye mama mwenye nyumba vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio maana hatujaadhibu magoli mengi. Kikubwa ambacho tulikuwa tumefocus kiporo kisichache.
Kiporo kisichache.
Ndio maana siku zote wanasema kitachacha kiporo cha ugali sio cha wali. Kwa kweli tumecheza vizuri, ni wapongeze wachezaji, wamecheza vizuri kabisa. Viporo vyote tumemaliza vizuri hadi saizi unavyoangalia tumebakisha alama moja na mtani.
Alama kama hapana, sio moja bwana. Mna 67 na 70 kama pointi 3 hivi.
Sawa sawa.
Ina maana mkicheza mchezo mmoja mnakuwa mmefungana kwa pointi.
Bila shaka tunakuwa tumefungana kwa point. Sahihi kabisa.
Bwana, licha ya kupata alama 3 lakini tumeona mechi ilikuwa na ugumu wake.
Sahihi.
Kama wana Simba pengine mlitegemea kutana na ugumu ambao mmeonyeshwa na KMC leo?
Ya, tulitegemea kwa sababu ligi kama unavyoona ni ngumu, na pia wenzetu wamewekeza KMC na sisi Simba Sports tumewekeza, tumesajili na wao wamesajili. Tulitegemea kuwa na game ngumu kwa sababu kama unavyoona ligi ni ngumu. Walihamishia mechi Tabora, lakini pia tuwapongeze baada ya kurudisha nyumbani. Na sisi tumefurahi, tumeshindwa kutumia gharama. Unajua kujiandaa na gharama za kwenda Tabora si mchezo.
Lakini pia mna kimataifa, safari wachezaji watachoka.
Na pia ya tuna sahihi kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru uongozi wa KMC na wameturudishia hapa nyumbani. Bila shaka tumecheza, tumechukua alama tatu safi kabisa. Kwa kweli nawapongeza wachezaji wamepambana, na viongozi wa Simba wamepambana bila shaka, na mashabiki ambao wameacha shughuli zao wamekuja kusupport timu wote kabisa. Nawashukuru sana kama mimi shabiki wa Simba Kinyago Tabata, lakini tunazidi kufanya maandalizi makubwa ya mchezo wetu ambao wa shirikisho. Kama unavyoona hivi tunashinda kesho, nadhani kesho kutwa panapo majaliwa Simba inaweza kaondoka kwenda Morocco.
Akili, nguvu na mitazamo sasa imeelekezwa kule Morocco ambako mnakwenda kucheza na RS Berkane. Lakini Simba hii ambayo ndani ina Joshua Mutale, Simba ambayo ndani ina Mpanzu wanamuita Volcano Mkemia. Nini unakitazama kule Morocco mnapokwenda kukabiliana na Berkane?
Ya, kwa kweli nashukuru kwa swali zuri. Kutokana na usajili wetu mzuri kwa kweli kwa msimu huu Kinyago Tabata nilikuwa nimefocus na uongozi wa Simba kama walivyosema tunajenga timu. Lakini kama tunajenga timu, kama mimi shabiki wa Simba Kinyago Tabata nilikuwa nategemea tunajenga timu, lakini hatuko tayari kupoteza ubingwa wa ndani, hatupo tayari kupoteza kikombe cha CRDB, hatupo tayari.
Taka yote.
Yote sisi tunataka, yote tunataka.
Mbona mtakuwa mmehakamia sasa?
Ndio Simba Sports, ndio mipango mikakati, kama ndio ubaya ubwela wenyewe.
Au hii ndio ubaya ubwela?
Kama sahihi kabisa, kama tumekosa ubingwa wa ligi kuu takriban misimu mitatu, lakini msimu huu Simba Sports hatuko tayari kupoteza.
Mnasomba vyote.
Kwa hiyo mipango mikakati ambayo tumeiweka na tunaitaka kuchukua kila kikombe. Sasa hizi mipango hii ambayo tumeelekeza moja kwa moja, leo game ya leo tumemaliza, lakini akili yetu hadi sasa, hadi mimi shabiki, iko Morocco.
Iko Morocco.
Iko Morocco. Kwa hiyo panapo majaliwa, kama Mungu akifanya wepesi, wadhamini wakijitokeza, tuko tayari kuondoka.
Tutakuona kule. Nafasi iko wazi.
Nafasi iko wazi, mimi muda wote, hata kesho watu wakijitokeza kunidhamini naenda Morocco.
Passport unayo baba?
Kila kitu kiko vizuri. Mchawi.